Brian Oduor Mboya, muonekano wake umemfurahisha mtangazaji Elijah Momanyi. Victor Kunyili, Kunyili! Super sub! Victor Kunyili anawapa goli wana mafuta wa Bidco, anashangiliwa hapa baada ya kazi kubwa. Mguso wake Victor Kunyili, mdundo ukibadilika wa ngoma lazima densi ibadilike. Hawaamini kilichotokea mashabiki wa Kenya Police. Abu Domar kichwa chini, ilichezwa ndefu, alikuwa anaisubiriwa Jobo Chinga akachelewa, aliigusa tu, touch moja tu yake Victor Kunyili yeshitushe, hakuhitajika kufanya mengi. Victor Kunyili, kitu ikaishia kambani pale, ikapigwa kama ni dombolo sijui, kama ni gengeton sijui, wakakata bango lake pale Beatrice Oganga kumaliza za leo. Kotiama! Bado bado na bado mpaka Kotiama afunge, bado hamjaona. Eve Junior Kotiama goli lake la nne ndani ya mechi sita. Alicheza Baraka Badi Dage, alipeleka tu, lakini angalia defense yao, mstari wao ulikuwa wapi? Walinzi wakati wa Bidco United, alienda kama nautaka hivi, kama anabembeleza mtoto.
Ni coach, karibu sana mechi ambayo umemiliki kwa asilimia kubwa na pakubwa zaidi umebuni nafasi nyingi tangia kipindi cha kwanza na cha pili, ila haijatosha kukupa alama tatu. Mechi ya leo unaizungumziaje?
Kwanza ndamshukuru Mungu kwa hiyo point moja, though tungelipenda sana kupata hizo point tatu, lakini hiyo ndo ametupangia leo. Vijana wamejituma, umeona chances especially first half tume create chances nyingi, lakini hatukuweza kuweka ball kwa net. I think sasa hiyo ndio shida, lazima turudi katika drawing board to work on how we are going to convert our chances, but ukiangalia kumiliki mpira tumemiliki vizuri sana, tumeweza kucreate, tumepata a lot of set pieces. Tulikuwa na chance pia katika set piece, lakini bado hatukuweza kufunga, but again bado niko na imani tukirudi katika drawing board tutaipata right.
Mzungumzie mshambuliaji wako Yves Kotiama, anaonekana kuwa mwiba, mechi sita amefunga magoli manne, na kueleza ni mchezaji ambaye anajifahamu sana, lakini pia mchango wake pakubwa zaidi ni hapo hapo tu. Kipindi cha pili pia nimeona umeyari kuongeza kucheza na washambuliaji wawili, ila bado haijaingia na vile ambavyo ulikuwa unaitaka coach.
Ni kweli Kotima mchezaji mzuri sana, hata ukiangalia leo alipata a clear cut chance ambayo hiyo tulikuwa tunatarajia ni bao, lakini haikufanyika. Maybe it was his bad day, but all in all, hata hiyo second half tumejaribu kuleta kinanga pale juu, mashambulizi. I think it was too little too late for us, but bado mi nasema tuko na chance. We go back to the drawing board, tuangalie tu hiyo safu ya ushambulizi kama tunaweza make sure tuko composed enough kuweza kufunga, kwa sababu hiyo chance Kotima alipoteza na believe aliblast instead of just being cool looking at the target and pass the ball in the net, so hakufanya hivyo, but I think tutarudi tu kwa mazoezi tena tuhakikishe ya kwamba chance kaa hizo tunaweza convert.
Shukran coach. Coach, karibu sana. Mechi ambayo tayari ulikuwa ushapata alama tatu ambazo una kiu, una ukame mkubwa, ila concentration kidogo ya mlinda lango wako ambaye amekuwa bora kwa dakika karibia zote, lakini imekucost alama tatu. Coach, zungumzia mechi ya leo.
I think tactically tumeipata right because tulijua the way huwa amekuja kucheza. We only needed kwa zibia spaces, wapige mipira mingi nyuma ya goalkeeper na nyuma ya defense line, na goalkeeper alikuwa anazichukua zote. So I think tactically first half na second half wamekuwa kwenye ubora wao, manake ndio wamekuwa timu nzuri kwenye hii mechi.
But again, I think ball, saa zile unajipanga na opponent, mambo yako ikiingiana unaweza pata ushindi. Hii ni point mbili tumepoteza, manake tulikuwa mpaka dakika ya 85 tulikuwa bado tulikuwa na ushindi, sio? So tulikuwa tumebaki tu tumesalia dakika 5 hivi ama 10 hivi tumalize mchezo. So conceding hizo dakika za mwisho imetucost hii game, imetucost game ya Gor Mahia, imetucost game ya Murang'a Seal. So tunakuwa timu ambayo ina concede the last minutes of the game. Ni kitu na feel we really need to work on because now scoring we are scoring, but now we need to defend well. Yeah.
Coach, ni lack of concentration ya wachezaji wako kwenye dakika hizo za mwisho, maanake kila unaponusia kupata alama tatu concentration ya kudefend inakuwa ipo chini kabisa.
Yeah, I think ni fear ya kulose. Hiyo fear ya kulose inafanya wanarudi wote kwenye eneo la kisanduku cha 18 na hapo ndio tuna consider because looking at this game na ile ya Gor Mahia similar tu. I think hiyo fear bado hatujashinda. Ile siku tutashinda and then confidence ingia kwamba tulishinda, hata kwa tuna concede hivyo. So I think we only need to defend well hizo the last minutes of the game and then tupate ushindi and then tuta build from hapo.
Shukran coach, kila